Na mwito umetolewa na viongozi kina mama kwa jamii nzima ili kuweza kuwajibika katika kukabili swala ibuka la visa vya mauaji ya wasichana yasiyoeleweka katika maeneo mbalimbali nchini. Na wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha aliyekuwa seneta mchanga zaidi nchini katika bunge lililopita, viongozi hao walisema mauaji ya wasichana kwa njia za kinyama ni ishara ya jamii iliyopoteza mwelekeo katika malezi ya watoto. Tumpate mwanahabari wetu Lois Ongoe na mengi.
Viongozi wa kisiasa wanawake waliungama katika sherehe hizi za uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na aliyekuwa seneta mteule wa Kakamega katika bunge lililopita, Daisy Nyongesa. Hapa mjadala hasa uliangazia swala la malezi ya vijana, huku viongozi wakisema kuna haja ya taifa kupiga darubini malezi ya vijana ili kuwaepusha dhuluma, ikizingatiwa kuwa visa vya mauaji hasa ya wanawake yamekuwa kero.
See, in the past, our girls used, or during our time, like my time, our parents were bold, or our parents had time to talk to us, our aunties. We were brought up in a community setup where information was passed from one person to another. Information was easily available about growing up or about challenges or about being a woman. But in the current dispensation, young people don't know where to get information. The only place they go to search for such information is for those who have internet they can access, and sometimes they access wrong information.
Aidha, jamii imetakiwa kuendelea kuwapa mwongozo vijana hata baada ya wao kutimiza umri wa miaka 18.
We need to legislate issues to do with the young people and look at the act and cater for them until they are able to stand alone. So it should not just be a biological age that when you are 18, you are a grown-up. We should look at the well-being of the person as they progress from childhood to adulthood.
It is quite unfortunate that as we speak today, many young girls are being killed, are dying innocent deaths, sometimes caught in because of circumstance. But I believe if we have proper mentorship, these girls can be able to make proper decisions in life. And that's why I say age 12 to 30, it is a very critical stage in a life of a woman.
Aidha, ilibainika kuwa umaskini unachangia pakubwa changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo, mbali na kupotosha maadili katika jamii.
What we normally do, Daisy, is that every year we call in anyone you feel you have uplifted. Bring them, have dinner with them, mentor them as you say you're doing mentorship. Speak to them to understand. It is not just about taking us to school. It is not just about people paying school fees, but it's about you remembering every day. That person has to remember every day that this is being done for me to be better.
So as we speak today, we have an opportunity to raise a woman who is so confident, a woman who has a proper self-esteem, a woman who loves herself. And if you love yourself, you can be able to overcome so many things.
Sasa changamoto imetolewa kwa wazazi, jamii, viongozi wa kidini na wale wa kisiasa kuungana katika kuwapa vijana mwongozo ya jinsi ya kudumisha maadili mema. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.